Katika mkoa wa Mtwara au tuseme kanda ya kusini, tumejaribu kutembelea sehemu mbalimbali katika kanda ya Mtwara ambako katika ofisi za Mtwara ambako maeneo ambayo wanapatikana waraibu, yani watumiaji wa dawa za kulevya. Maeneo haya ni kama feri kule Shangani, kuna watumiaji wa dawa za kulevya hasa wa bangi. Maeneo mengine ni sokoni hasa tuseme Chuno Center, pia kuna watumiaji wa dawa za kulevya. Stendi kuu mara nyingi wanapatikana kwa sababu wanafanya shughuli za kubeba mizigo. Stendi ya Mkanaledi na kwenyewe wanapatikana. Sehemu mbali Mdenga wanapatikana pia. Lakini na sehemu zingine ndogo ndogo. Lakini jitihada kubwa ambayo tumeweza kuifanya na tunaendelea kuifanya ni kutoa elimu katika sehemu hizo. Tunatoa elimu kwa vijana, mashuleni na kwa jamii pia ili waweze kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Pia tunatoa elimu kwenye mashule ili ambao hawajaingia wasiweze kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Katika juhudi nyingine ni kuhamasisha asasi za kiraia ziweze kuanzisha huduma za nyumba za upataji nafuu. Huduma za upataji nafuu ni sober house. Sober house asasi za kiraia zinaweza zikaanzisha kuwasaidia watumiaji wa dawa za kulevya waweze kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa upande huu tunajitahidi kufanya hivyo, kuhamasisha ziweze kuanzisha. Leo tuko Nane Nane kanda ya kusini, tunawaeleza wananchi kwamba waachane na kilimo cha bangi. Waangalie fursa gani wanaweza kaifanya katika maadhimisho haya, maana wanalima bangi katikati ya mashamba ya, kwa mfano wanalima mahindi pembeni, katikati ya shamba wanaweka kilimo cha bangi. Kwa hiyo tuko Nane Nane kuambia waachane na hiyo tabia, waweze kulima mazao mengine ya biashara. Kwa mkoa wa Mtwara mazao ni mengi tu. Mfano hata mahindi yanastawi. Sasa matokeo yake wanalima pembeni. Kuna korosho. Korosho mkoa wa Mtwara wanalima, lakini sasa wanachanganya, wasichanganye na zao la bangi kwa sababu sheria itachukua mkondo wake. Kuliko kuingia kwenye matatizo, bora walime mazao ambayo ni halali. Tumeenda Kilimanjaro, Arusha, tumekuta wanafanya hivyo. Tumeenda Morogoro, tumekuta wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni kama wanafanya kificho fulani hivi ili wasionekane kwamba wanalima bangi, ili isionekane. Na wanalima sehemu ambazo ni mbali, lakini serikali kama mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya inafanya juhudi na tunashirikiana na wananchi kutufahamisha kwamba mahali fulani kuna 1 2 3, mahali fulani kuna hiki na hiki. Na tunaomba pia ushirikiano wa wananchi waweze kutusaidia katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya.